Kanyaga hawezi. Lakini Bwana wa mabwana alipoingia kufanya kazi, 1, 2, 3, demons out. Alipiga sarakasi moja, akazimia, anainuka, anatembea mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Anasema mtumishi wa Bwana, nimetembea hospitali na hospitali, nimetumia dawa na dawa, lakini haikuwezekana. Kumbe shetani alifunga maisha yake ili azuie baraka. Hivi ukiwa unaumwa utafanya maendeleo? Ukiwa unaumwa utaweza kusoma? Utafanya mitihani? Wazazi wako wakiwa wanaumwa kila siku wanaumwa, wataweza kulipia ada? Kuna mtu ananielewa wanangu? Ninapozungumza kufunguliwa vifungoni, usijiangalie wewe tu, kwa sababu shetani akitaka kukufunga wewe, anajua unategemea 100% kwa wazazi wako, anapiga kwa wazazi. Yupo anayekufadhili, anapiga kule, kipiga pale, na wewe mambo yanaanza kuyumba. Akishindwa kule, anakuja kwako mwenyewe, apiga, piga akili, piga afya, vuruga vuruga, mambo yasiende. Ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii. Baraka zako hazitazuiliwa na vifungo vya namna yoyote kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema baraka zangu hazitazuiliwa na kifungo chochote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vipasuke jioni ya leo, viachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi vifungo, achia, pasuka kwa jina la Yesu. Mapepo pasuka, achia. Kandarawashata. Kazi nyingine ya vifungo kuleta kifo cha kiroho, hofu na mateso. Kifo cha kiroho, hofu na mateso. Kandara. Kazi nyingine ya vifungo ni kuleta kifo cha kiroho, hofu na mateso. Uteseke sana, ufe kiroho. Tuna vijana wengi ambao wakati walipokuwa huko UKWATA walikuwa wanachemka sana. We have so many of them. They are so many. But when they come to university, they become totally compromised. They cannot remember how were they fasting when they were seeking God first to reach this level. Hata humu nashangaa kuna mwenzenu mlikuwa naye vizuri, anaenda, lakini ghafla ameanza kurudi nyuma. Namfuatilia kiongozi, tupo pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja, amefungwa spiritual death. Nashangaa kijana alikuwa na karama nzuri, akiimba watu wanafunguliwa, akiomba watu wanafunguliwa, akifundisha kila mtu anaelewa, lakini unashangaa hizo karama hazifanyi kazi. Ameingia kwenye vifungo. Shangaa kuna kipindi ulikuwa unaomba, una uwezo ukaomba ukafanya kazi ya Bwana, lakini unashangaa ile hali ghafla ni ukame, umekauka juu ya kuna sehemu umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninafungua karama zangu zote jioni ya leo. Karama zote zifunguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuko pamoja wanangu. Ngoja tusogee mbele kidogo. Isaya 43:22-25. Watu hawa wamefungwa, wametekwa.
Wamekamatwa, wako mashimoni, wako magerezani. Hapana, sema irudishi. Maisha yamefungwa, yamekamatwa. Nataka ufunguliwe kwa jina la Yesu. Okay, this evening I want us to learn to see types or kinds of bondage. Nataka tuangalie aina za vifungo na sababu zake. Nataka tuanze kushughulika na kifungo kimoja baada ya kingine. Sema amina. Sema amina. Aina ya kwanza ya kifungo ambayo natamani tutafakari jioni ya leo ni vifungo vya dhambi. Vifungo vya dhambi. Hivi ni vifungo vinavyomfanya mtu kuwa mtumwa wa dhambi. Vifungo vya dhambi vinamfanya mtu kuwa mtumwa wa dhambi, na ndio vifungo vinavyoongoza duniani. Omakataya mandorobo shaka. Na ndio kifungo kilichomfanya Yesu atoke mbinguni aje duniani. Utasema mchungaji, unaongea unatoa wapi? Nenda Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 21. Anasema utazaa mwana, atazaa mwana, jina lake utamwita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Are we together?
Yes.
Ataitwa jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Kifungo cha kwanza ambacho Yesu anashughulika nacho mtu anapompa maisha ni kifungo cha dhambi. Na ndiyo maana tunapima wokovu wako kwa kuangalia ushuhuda wa maisha yako na sio kwa kuangalia namna unavyoimba, namna unavyohubiri. Come on, come on, come on. Are we together? Are we together? Mara zote kifungo cha dhambi kinasababishwa na dhambi na uovu. Unapotenda dhambi ndipo unapofungwa kwenye vifungo vya dhambi. Kandarabakese rapasataramandarabako shatabata. Kadiri unavyofanya uasherati ndivyo unavyofungwa kwenye uasherati. Pantaya makoti. Kadiri unavyokuwa mlevi na kunywa pombe ndivyo unavyofungwa kwenye ulevi. Can you get me very well? Mwanangu, unanipata? Unanipata vizuri? Kadiri unavyofanya dhambi ndivyo unavyofungwa kwenye dhambi. Maseke. Na ndio maana unakutana na kijana anasema, mtumishi, nampenda Yesu lakini nashindwa kuacha zinaa, nashindwa kuacha kabisa. Kila nikilia nikitoa machozi nikisema naacha leo, kesho naanguka. Kwa sababu kadiri unavyofanya ndivyo unavyofungwa zaidi. Kwa hiyo kutoka ni gharama kubwa zaidi. Kwa ukikutana na wa kwanza umeshaingia. Hiyo ya kwanza hiyo inakuanzishia safari ya wa pili. Ya pili inakuanzishia safari ya watatu. Ya tatu inakuanzishia safari ya ngapi? Na ndio maana hawa waliofungwa kwenye vifungo vya dhambi, kwa mfano kwenye uzinzi, hata akioa hawajawahi kutulia. Unanielewa? Hata aoe malaika hajawahi kutulia. Are we together? Ona kama mnanihurumia. Yesu ashanihurumia. Haleluya. Sasa mtu ananihurumia, yupo aliyenihurumia.
Yesu wa Kalvari. Kadiri unavyoishi kwenye dhambi ndivyo unavyofungwa kwenye dhambi. Makote Yohana sura ya 8:34 mpaka.